Mimi ningependa kumwambia Fei aendelee kufanya juhudi. La kwanza, hakikishe kwamba nafasi alokuwa nayo ndani ya Dar es Salaam Young Africans anaifanyia vizuri zaidi ya pale ili kuweza kupiga hatua, kwa sababu lazima tukubali kwamba mchezaji unapoonesha umahiri ndani ya nchi yako, basi umahiri ule huongezeka zaidi unapopata nafasi ya kwenda kwenye ligi nyingine zaidi ambayo ina changamoto zaidi ya kiupinzani katika kiwanja. Kwa hiyo mimi ningemshauri kwamba awe na malengo hayo ya kwamba nacheza ili nifike sehemu fulani. Kwa mfano, awe na malengo kwamba nacheza labda nikacheze mpira South Africa, nikacheze mpira France, nikacheze mpira sehemu fulani. Awe na malengo hayo, yani ataongezeka ule ubora wake zaidi na zaidi, na nadhani hata kwake mwenyewe itakuwa ni CV nzuri sana kwamba ni mchezaji pengine atakuwa ni wa kihistoria Tanzania, labda ni watatu kama sikosei, kutoka nje ya Tanzania kwenda kucheza mpira bara la Ulaya. Kitu kikubwa ambacho Marcio Maximo alikuwa anakitazama, kwa sababu alikuwa akiniuliza vipi timu yenu hii ya taifa, hamasa yake kwa wananchi. Nikamwambia kwa kweli hamasa imeshuka sana, na kwa sababu watu hawana matumaini na hii timu, na kwa sababu haifanyi vizuri kwa muda mrefu, timu imekuwa haifanyi vizuri, kwa hivyo watu hamasa imeshuka. Unaweza kucheza mechi pale, ukacheza uwanja wa Taifa pale, basi unakuta majukwaa mengi yako matupu. Sasa kitu kikubwa alichokifanya yeye ambacho alikisema ni kwamba lazima tuirejeshe hamasa kwa Watanzania kuipenda timu yao ya taifa na si kubaki katika vilabu tu. Na alichoanza kukifanya ni kuhakikisha kwamba wachezaji ambao anawaselect katika timu basi wanakuwa committed, kwa maana kwamba ile competition inaanza kupatikana kutokea kwenye mazoezi. Lakini vile vile alitoa ushauri kwa TFF kutafuta udhamini wa moja kwa moja ambao utawafanya wachezaji kuweza kutulia na kuconcentrate na mazoezi yao, lakini pia kuleta ushindani katika timu ambapo tunapambana. Na alisema kabisa kwamba wachezaji wakianza kuwa competitive katika mazoezi, wakianza kushindana wenyewe kwa wenyewe katika mazoezi, ushindani ule utaleta manufaa, kwa maana kwamba viwango vya uchezaji vya wachezaji vitapanda, na viwango vya wachezaji vikipanda, basi ndipo hapo mashabiki ama Watanzania wenyewe watakapoanza kuipenda timu yao. Lakini kikubwa chengine alichosisitiza baada ya kuona kwamba tayari ile competition inapatikana katika mazoezi, akasema sasa ni muda wa kucheza mechi za kirafiki, lakini alikuwa anapendelea sana kucheza ndani kwa sababu Watanzania wenyewe waone timu yao saa kwa saa kwa muda ule iko vipi, ili wapate kuhamasika na kurejesha ile imani kwa timu yao ya taifa. Ukiangalia mechi nyingi za mwanzoni tulikuwa tukicheza za kirafiki, tulikuwa tukicheza Dar es Salaam tu. Tulikuwa tukicheza Dar es Salaam tu. Na kweli tulifanikiwa katika hilo, na tukaona Watanzania wote wamehamasika na timu yao, si mijini tu, mpaka vijijini. Tunapokwenda kokote tunapata mapokezi mazuri, watu wanaipenda timu yao kwa sababu ya ile performance ambayo vijana walikuwa wakionyesha. Kwa hiyo hamasa inakuja kutokana na wachezaji wenyewe ama kutokana na timu zenyewe zinacheza mpira vipi, ndipo hamasa inapokuja. Hawezi mtu kwenda kiwanjani kwenda kutazama mpira ambao anaona hata akikaa viwanja tu vya mitaani tu anaweza kuona, inakuwa si rahisi.